Tano za bei nafuu zimekamilika katika mtaa wa Mukuru. Rais William Ruto akitarajiwa kuwakabidhi wamiliki wiki ijayo, hatua itakayofanya idadi ya wamiliki wa nyumba hizo katika mtaa wa Mukuru kuwa zaidi ya 6,000. Kwa sasa ujenzi wa miundombinu tofauti kama vile shule, kituo cha afya na kituo cha wazimamoto umekamilika. Susan Locho na mengi zaidi.
Katika mtaa wa Mukuru, matumaini mapya yanachipuka. Nyumba 5,000 za bei nafuu zilizokuwa ndoto kwa muda mrefu sasa zimesimama imara. Na kukamilika kwake kunamaanisha kuwa zaidi ya familia 6,000 zitakuwa na makazi nafuu na ya kudumu, huku ujenzi wa nyumba zingine ukiendelea ili kulipa jiji taswira mpya.
The benefit of handing over to the user is so that they can be able to, if there is any modification that needs to be done, if there is any special request that they need to be done.
Katibu Charles Hinga alizuru eneo hilo na kuzindua rasmi shule ya msingi ya New Mukuru itakayofungua milango yake Januari, ikiwa tayari kufanikisha elimu ya chekechea na nafasi ya kupanuka zaidi kwenye ardhi iliyotengwa.
But on my right here, there is 15 acres where the designs have been done, and we are going to do comprehensive schools.
Huduma muhimu nazo hazijasahaulika. Kituo kipya cha polisi kimezinduliwa na kukabidhiwa kwa Katibu wa Usalama wa Taifa Raymond Omolo.
Will have adequate number of police officers. As it is today, we have a ratio of one police officer to about 500 Kenyans.
Isitoshe, kituo cha afya kimefunguliwa na kwa usalama zaidi, kituo cha kukabili mikasa ya moto pia kimefunguliwa.
We have agreed that the top floor, the entire top floor, is going to be a part of the hospital, so that we can be able to have admission rooms, and more importantly, we can have maternity facilities up there.
Na kukabidhiwa kwa nyumba hizi wiki ijayo kwa wamiliki ni ishara kuwa mradi huu unaweka Mukuru kwenye ramani ya mabadiliko ya kijamii na maendeleo ya jamii. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.